Hamjambo wasikizaji na watazamaji wangu, nawakaribisheni kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13. Inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya! Hili ni neno hakika ambalo linaweza kutusaidia mimi na wewe, maisha yangu na maisha yako, maana tungependa tupate nafasi kutoka katika ufalme wa mbinguni ama kwenye ufalme wa mbinguni. Hakuna mtu hapa duniani ambaye hangetaka kuishi milele na Mungu wake. Neno la Mungu linazungumza kwamba huko mbinguni kutakuwa na kuabudu, kuinama, kuinuka, kumwabudu Mungu usiku na mchana. Yaani ni raha sana. Hakutakuwa na kilio, hakutakuwa tena na magonjwa, hakutakuwa tena na mauti, hakutakuwa tena ati oh, boss hujanilipa mshahara ya mwezi huu. Ah, ah. Haitakuwa tena ati oh, mwalimu sikufanya assignment kwa sababu nilikuwa hivi na hivi. Hakuna vitu kama hivyo. Hayo mambo yote tunashughulika nayo ni hapa duniani, na itafika wakati hayatakuwa na nafasi katika maisha ya binadamu. Haleluya! Yaani hiyo nchi ambayo Yesu alienda kuandaa ina raha tele. Anasemekana streets zake ni za dhahabu, unatembea tu vizuri taratibu kwa dhahabu. Yaani hiyo nini carpet wanawekeanga rais, wanapitia hii ni kitu hivi hivi tu, lakini watakaoshinda kuingia mji huo, hizo streets utatembea kwa za dhahabu. Hivyo neno la Mungu linafanya mahali ambapo tutaenda kuishi milele patamu patamu sana. Lakini itakuwaje ufike huko? Neno la Mungu linasema afichaye dhambi hawezi kufanikiwa. Haleluya! Kama kuna dhambi za kisirisiri ndani mwako zitakuzuia kwenda kuenjoy mambo mazuri kama hayo, kwenda kufurahia mambo ambayo yako katika hiyo nchi, katika huo ufalme ambao Yesu alienda kuandaa hayo penye hayo makao. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Dhambi itafanya mafanikio yako yawe finyo sana, hautaingia. Dhambi inazuia hata kubarikiwa kwako. Dhambi inazuia ukombozi wako. Dhambi inazuia uponyaji wako, mafanikio ya namna zote. Afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa. Haleluya. Kuna watu wengi hata hawajulikani kama wanatenda dhambi, maana ni wazuri, ni wangwana kabisa, lakini akiingia kwenye ofisi yake anaiba masaa, anaingia kazini amechelewa, yani anafanya tu mambo yani kana kwamba hakuna chochote. Ama hata huyo ni afadhali, maana ni hadharani. Kuna yule akiingia darasani anafunza lesson moja kama ni mwalimu, alafu anaenda anakaa kupiga gumzo kule kwenye staff, kwa sababu principal hatamuona ama head teacher hatamuona, so anajificha pale, anafanya makosa. Chochote ambacho unafanya kizuri ambacho wewe hukifanyi, hiyo ni dhambi. Haleluya. Wengine wanaiba kwa kalamu tu, anaandika vizuri, anachukua shilingi milioni 1, alafu anaandika anasema nilinunua sukari, nilinunua mahindi, nilinunua nini. So anaiba kwa kalamu na inajificha, inajificha hata haionekani. Mafanikio hautapata. Neno la Mungu linasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Hiyo kuiba kwa kalamu na kuficha kwa rekodi zako na kutafuta marisiti za bandia na kuweka, unaibia kampuni yako, unaibia shule, unaibia nchi yako, wewe mpendwa unaficha dhambi, hautafanikiwa. Haleluya. Kuna hata watu wanaenda kuibia watu, wanaenda wamejificha ficha usiku, wanaenda kuiba usiku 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 kwa giza na kupiga ngeta. Yaani mchana ni muungwana kabisa, ni mzee wa kanisa, usiku anapiga watu ngeta. Mchana ni mchungaji, lakini usiku ni jambazi sugu. Yaani anafanya mambo yake kwa giza, haonekani. Lakini nataka nikwambie wewe unayeficha dhambi hizo, wewe watu hawakuoni, lakini Mungu anakuona, hautafanikiwa. Ndio naona wezi wengi wanaishia kuuawa.
Mafanikio hakuna, hawaishi miaka ambayo inahitajika kwa sababu wameficha dhambi. Usifiche dhambi mpendwa, utaangamia. Haleluya, maisha yako hayatakuwa mazuri. Neno lako la Mungu inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Ukitaka mafanikio, ungama dhambi zako. Haleluya. Maana sehemu ya pili inasema bali asiungamae na kusiacha dhambi atapata rehema. Unataka rehema ya Mungu? Unataka Mungu akusamehe? Unataka Mungu akupatie nafasi nyingine ya kuendelea, ya kuinuliwa, ya kubarikiwa? Unataka nafasi nyingine ya kuwa mwana wa Mungu? Haleluya! Uziungame dhambi zako na usiache kabisa, na Mungu atakupa rehema. Haleluya! Kwa hivyo mambo yanayozuia mafanikio yako si ingine, ni kwa kuficha dhambi, hizo dhambi za kisirisiri unazijua mwenyewe mahali ambapo uko. Ungama hizo dhambi na uachane nazo, na Mungu atakusamehe, atakupatia rehema. Tuombe. Mwenyezi Mungu, huyu mtazamaji wangu amenisikiza na amenitazama, na mkabidhi kwako na wengine ambao watakutana na ujumbe huu. Baba, wanaposikia neno hili likaweleta ushawishi ndani mwao na likaleta mabadiliko mengi, waungame dhambi na kuziacha. Bwana, wanapofanya hivyo, wape rehema kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu naomba, amen.